Na huko peponi huko kuna wanawake wenye sifa maalum wanaitwa kawaiba. Kawaiba ni nani? Wahiya nawahidu, ni wale wanawake ambao vifua vyao vimesimama. Annawahid ni wanawake ambao wana maumbile yale matiti yao yamesimama, ambapo ndiyo katika level ya hali ya juu inayowavutia wanaume wote. Hakuna hata mmoja anaweza akasema mimi sipendi bwana, mimi hata nikipata makandoro yamenitosha. Kandoro yani kama vile midude imekwenda chini hivi imekwisha inaning'inia hiyo, ng'ombe si ng'ombe, mbuzi si mbuzi, tafrani tupu, eti akasema mimi napenda hivyo hivyo. Hamna, uongo. Basi tu ndo ushakuwa nalo hilo jambo, una meza mate tu, huna la kufanya, lakini hamna anapenda hivyo. Kila mmoja hupenda kupata mwanamke ambaye Kiswahili hivi sasa lugha mtaani wanaita saa sita jua kali, saa sita mchana pale jua kali, ehe, hivyo ndo vizuri hivyo. Basi hiyo hali hiyo Mwenyezi Mungu ndo anaizungumza hiyo, huko peponi inakuwa hivyo, kitu ngumi, kitu konzi kweli kweli, ukiipiga taa inakwenda rudi pale pale. Naam, anasema wakawaiba, huko kutakuwa kuna wanawake wanaoitwa kawaiba. Kawaiba ni nani? Wahiya nawahidu, ni wale wanawake ambao wanaitwa annawahid, wenye vifua vilivyosimama kweli kweli barabara. Anasema annawahidu ni wale wanawake ambao allai, wale ambao lam tatakassar thadiyuhunna, hazikulala chini chuchu zao. Athadiyu ni kile kidude ambacho anakinyonya mtoto katika titi la mama yake, kile kidude anachokitia mdomoni kile ananyonya pale ndo anavutia maziwa. Basi anasema shekhe, hao wanawake waliotajwa hapa alkawaib, sifa zao ndo hivyo, ni wale ambao lam tatakassar thadiyuhunna, hazikuvunjika, hazikulala chini chuchu zao matiti yao, min shababihinna, kwa ule ujana wao walionao, ni vijana kabisa wabichi. Hatopewa mtu mwanamke huko akachukia akamwambia mimi leo sina hamna wewe kabisa kabisa, hata univutii kabisa, hamna hiyo. Wa min shababihinna wa quwwatihinna, na zile nguvu zao walizonazo, wa nadharatihinna, na ule urembo wao na ule uzuri wao walionao, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu alivyowaumba. Anasema wakawaiba atraba,